Subiri niende nikachukue shuka langu.
Lulu, Lulu,
Abe mama.
Naomba uje upesi.
Naja mama. Mama, uko wapi?
Nipo ukumbini na kusubiria huku.
Ndiyo mama.
Je, uliosha mikono baada ya kutoka sokoni?
Ha, jamani, nilisahau.
Umeshika sehemu ngapi humu ndani tangu tumeingia?
Nimeshindwa kukumbuka. Subiri nivute taswira. Mlango wa sebuleni, runinga, mlango wa chumbani na taa, mlango wa jikoni, na mlango wa kutokea ukumbini.
Ah, hizo ni sehemu nyingi sana. Na je, barakoa yako iko wapi?
Katika chumba changu.
Naomba urudi chumbani, uchukue barakoa yako na uipeleke kwa kapu la nguo chafu. Ukaoshe mikono yako vizuri kutumia maji na sabuni kwa sekunde 20. Ufungue kabati iliyopo chini ya sinki ya bafu, uniletee glavu za raba mbili ambazo hazijatumika utakazozipata. Leo tunaenda kusafisha kila sehemu na kuzuia vijidudu, bakteria na virusi.
Ndiyo.
Hivi, unafahamu kwa nini inabidi tusafishe kila sehemu?
Sababu ni kuchafu.
Ndiyo. Na pia sababu virusi vya korona vina uwezo wa kukaa juu ya sehemu kwa siku nyingi. Jaribu kufikiria hili, Lulu. Tumetoka sokoni, tumeshika sehemu nyingi sana sokoni na hata kwa daladala. Iwapo tulishika sehemu iliyokuwa na virusi vya korona, kuna uwezekano mkubwa kwamba tulibeba virusi hivyo na kuvileta nyumbani, tukavisambaza kwa milango, swichi za kuwashia taa, hadi runinga. Hivi unajua nini kinatokea unaposhika sehemu iliyo na virusi vya korona, alafu ujishike macho, pua na mdomo?
Nitagonjeka.
Sahihi kabisa. Lulu, naomba ukaoshe tena mikono yako, alafu ukaushe mikono yako kutumia taulo za karatasi.
Ah, lakini si nimetoka kuiosha.
Na umeshika sehemu ngapi chafu toka huo muda?
Sawa mama. Oh, inatoa harufu mbaya mama.
Ndiyo, ni dawa ya klorini. Nataka uvae hizi glavu. Safisha milango yote, kidhibiti cha runinga, meza ya kula, meza ya sebuleni na vizima taa vyote. Nitazima umeme kutoka sehemu kuu ili usiwe kwa hatari ya kupigwa na umeme. Tafadhali, hakikisha umekamua maji yote kutoka kwa kitambaa cha kudekia.
Vipi kuhusu ule mchanganyiko uliotengeneza? Unatoa harufu mbaya.
Nitautumia kufutia hizo sehemu zote bado.
Kwa nini? Kufutia kwa sabuni peke yake haitoshi?
Virusi vya korona huwa na uwezo wa kubadilika badilika na ina safu nene inayolinda virusi hivyo visife. Ni virusi vizito na pia vina ukubwa tofauti na virusi vingine. Sababu utakayotumia kusafisha uchafu na mabaki itafanya kazi ya kuvichania mbali safu hiyo nene inayofanya virusi hivyo vya korona vizito. Mchanganyiko ulio na dawa ya klorini kisha inamalizia kazi kwa kuviua virusi hivyo. Hiyo ndo maana kuosha mikono kwa maji tu haiwezi kuviua virusi hivyo vya korona.
Ah, basi tuanze kusafisha.